Hello Chausiku.
Hello, naongea na nani?
Mimi ni ex wako dawa yao. Ina maana Chausiku umefuta namba yangu?
Sasa nibaki na namba yako ya kazi gani wakati unajua kabisa mimi ni mke wa mtu?
Najua wewe ni mwanamke wa mtu, lakini si sawa kufuta namba mwanaume ambaye ulimwambia unampenda kuliko wanaume wote duniani.
Ndiyo, nilikwambia nakupenda kuliko mwanaume yoyote hapa duniani, lakini nilikwambia unioe ukakataa. Sasa kinachokufanya unung'unike ni nini?
Mimi bado nakupenda Chausiku, ndiyo maana nalalamika.
Kama kweli unanipenda, hasa kwa nini ulikataa kunioa?
Siwezi sema sababu iliyonifanya nikakataa kukuoa, lakini naomba nisamehe sana Chausiku.
Mimi nilishakusamehe siku nyingi sana. Ehe, ni kitu gani kilichokufanya unipigie simu?
Wala hakuna chochote, nimekumisi tu na ndiyo maana nimekupigia Chausiku.
Asante kwa kunimisi.
Nakupenda sana Chausiku, na endapo utanipa nafasi nyingine kwenye maisha yako, mimi nipo tayari kukuoa.
Kama ni nafasi naweza kukupa uwe mchepuko, lakini kuhusu kunioa tayari umeshachelewa.
Hata hiyo nafasi ya kuwa mchepuko inanitosha. Sasa je, utakuja lini nyumbani kunisalimia?
Kwa kweli kuja kwako itakuwa ni ngumu, wewe si unajua kama mimi nimeolewa.
Najua umeolewa, lakini naomba ufanye juu chini uje nyumbani.
Siwezi kuja kwako kwa sababu mume wangu hataki nitoke nje kabisa, na kama nikitoka watu wake huwa wananifuatilia kila mahali ninapoenda. Ndio maana nakwambia siwezi.
Mbona umekuwa mgumu hivyo Chausiku? Au mwenzangu hujanimisi?
Nimekumisi sana tu, lakini haiwezekani mimi kutoka kwa sababu mume wangu ananifuatilia sana na hataki niwe karibu na mwanaume yoyote yule.
Kama mume wako anakufuatilia sana, mimi nina wazo.
Ni wazo gani hilo?
Kwa kuwa mimi ni daktari, naomba tutengeneze ugonjwa, kisha umshawishi mume wako akulete pale hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Unataka tutengeneze ugonjwa gani?
Si unakumbuka ile aleji yako ya upele machoni?
Ndiyo, naikumbuka.
Sasa kula zile chocolate ambazo una aleji nazo, kisha ukija hospitali mimi nitajua cha kufanya.
Wow, hilo ni wazo zuri, ngoja nifanye hivyo.
Poa, jitahidi usiniangushe.
Siwezi kukuangusha chibaba wangu.
Ehe, mgonjwa ni nani kati yenu?
Ni mimi hapa dokta.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na huu upele unaouona chini ya macho. Tafadhali dokta, naomba nisaidie sana.
Okay, huu ugonjwa unasababishwa na kisukari cha ngozi na ni ugonjwa hatari sana. Tafadhali dokta, naomba msaidie mke wangu aweze kupona. Siwezi kuvumilia kumuona mke wangu akiwa katika hali hiyo. Usijali ndugu yangu, nitahakikisha mke wako anapona. Ili kufanikisha hilo, inatakiwa mke wako alazwe hospitali kwa muda wa wiki 2 ili awe karibu na uangalizi wa daktari kwa muda mrefu. Kama akilazwa ndani ya hizo wiki 2 atapona, mimi sina pingamizi dokta.
Jamani dokta, kwani ni lazima nilazwe? Maana mimi sijazoea kabisa kukaa mbali na mume wangu.
Hata mimi sijazoea kukaa mbali na yeye mke wangu, lakini inabidi tuvumilie hadi utakapopona, na isitoshe nitakuwa nakuletea chakula kila siku, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sawa mume wangu.
Nashukuru sana dokta. Sasa naomba niwaache muendelee na matibabu. Sawa, hakuna shida, lakini naomba usiwe na wasiwasi kwa kuwa mke wako yupo katika mikono salama. Asante sana dokta, basi tutawasiliana baadaye. Sawa.
Wow, sikudhani kama itakuwa rahisi kiasi hicho.
Inabidi tujipongeze wote, kwa maana upendo uliopo kati yetu ndio umesababisha jambo hili limekuwa jepesi.
Bado siamini kama nitakuwa na wewe kwa muda wa wiki 2.
Inabidi uamini kipenzi. Ndani ya hizi wiki 2 naahidi nitakufurahisha hadi usitamani kurudi tena kwa mume wako. Hebu ngoja nikusalimie vizuri.
Dawayo, unafanya nini na huyo mgonjwa?
Wewe mjinga, kwa nini unaingia ofisini kwangu bila kubisha hodi?
Aha, baada ya kunitumia ndio unajua sasa hivi kama mimi ni mshenzi. Sasa ngoja nikuoneshe ushenzi wangu.
Nesi, naomba utoke ofisini kwangu.
Sawa, natoka, lakini nakuhakikishia sitokuacha salama katika hili Dawayo. Dawayo, huyo mwanamke ni nani?
Ni nesi wa hapa hospitali.
Nesi anapata wapi nguvu ya kukujibu hivyo, ama una mahusiano naye?
Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amechanganyikiwa na maisha.
Hapana, tayari nimeshaanza kuogopa.
Sasa unaogopa nini?
Sasa itakuwaje kama akienda kuripoti kwenye uongozi wa hospitali?
Usiwe na wasiwasi, kwa kuwa hii hospitali ni ya shangazi yangu na mimi ndiye daktari mkuu.
Sawa baby.
Naamini kama mke wangu amepona. Nashukuru sana dokta, na pia hongera kwa kazi kubwa uliyoifanya. Usijali kaka, ni kazi yangu kuhakikisha wagonjwa wanapata nafuu. Nashukuru sana kusikia hivyo dokta. Hata hivyo nimekuja kumchukua mke wangu, maana wiki 2 zimeshakamilika. Kaka, kwa muonekano wa nje unaweza kuhisi mke wako amepona, lakini vipimo vinaonyesha kwamba ugonjwa bado upo kwenye damu. Kwa hiyo inabidi aongezewe wiki moja nyingine ya kuwa karibu na daktari. Kwa hiyo unashauri nini daktari? Nashauri tumuongezee mke wako wiki moja nyingine ya kukaa hapa hospitali. Sawa dokta, mimi sina neno. Wewe fanya tu kazi yako na mke wangu apone. Sawa, nashukuru kwa kunielewa. Pia naomba utupishe, maana kuna sindano nataka nimchome mgonjwa. Ah, sawa dokta. Ngoja mimi nikaendelee na majukumu mengine. Nitapita jioni kumuona mgonjwa.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka kukuambia kuhusu mke wako.
Sawa, nakusikiliza.
Ukweli ni kwamba mke wako wala haumwi, amekudanganya tu kwa sababu alikuwa anataka nafasi ya kuchepuka na Dr. Dawayo.
Tafadhali dada, hebu acha kuongea uongo.
Sio uongo kaka, ninachokiongea ni ukweli kwa sababu nimeshuhudia kwa macho yangu mke wako akifanya mapenzi na Dr. Dawayo.
Hapana, siwezi kuamini unachokiongea. Nilipomleta mke wangu hapa hospitali, alikuwa yupo mahututi amezidiwa, lakini kutokana na huduma nzuri hapa hospitali, sasa hivi anaendelea vizuri na amepata ahueni.
Mimi sitaki uamini nilichokuambia, lakini nimekupa hizi taarifa ili uzifanyie uchunguzi.
Sikia dada, mimi siwezi kupoteza muda wangu kwenda kufuatilia taarifa za kipuuzi kama hizo. Kwanza ngoja niende nikakuripoti kwa daktari mkuu. Dokta, unafanya nini kwa mke wangu? Tafadhali punguza hasira. Mimi nilikuwa namfanyia tu vipimo mke wako. Vipimo gani unamfanyia mke wa mtu huku umemshika kiuno?
Ni kweli mume wangu alikuwa ananifanyia vipimo.
Nyamaza malaya wewe. Kuanzia leo wewe si mke wangu na talaka yako itakukuta kwenu na bodaboda.
Bwana, usinitishe, kama wewe unitaki wenzako wananitaka. Dawai, si ulikuwa unataka kunioa? Haya sasa jimbo liko wazi.
Mimi sipo tayari kukuoa kwa sasa. Tafadhali nenda tu kamuombe msamaha mmeo.